Breaking news, taarifa rasmi ya serikali ya Marekani kwa raia wake walio Mashariki ya Kati, wote waondoke kwa usalama wao. Raia yoyote wa Marekani aliye nchi yoyote ya Kiarabu Mashariki ya Kati aondoke kwa usalama wake. Kwa nini? Hii vita imeshageuka, sio vita ya Marekani na Israeli na Iran, imekuwa zaidi vita ya kidini sasa. Angalia balozi za Marekani zilizolipuliwa, yaani angalia balozi za Marekani zilizoshambuliwa, unapata picha kwamba hii vita imeshatoka kama walivyotaka wenyewe, imekuwa ni vita ya kiimani. Ni kitu gani kinachoendelea Washington sasa hivi? Ni lugha gongana. Sasa wanaanza kurushiana mpira, mchawi ni nani? Nani aliyeruhusu hichi kitu? Pentagon wanadai kwamba kulikuwa hakuna tishio la moja kwa moja la Iran kuivamia Marekani. Hiyo sentensi ina maana gani kwa mtu ambaye anajua masuala ya siasa? Kuna mtu anatafutwa hapo kudondoshewa jumba bovu, kwa sababu ugomvi umekuwa sio ugomvi tena kama walivyotarajia. Sasa kuna mtu anaweza akawa anaumiza kichwa, Congress na Pentagon wanarusha. Congress nini? Kuna mtu mwingine anaweza asielewe. Congress ndio bunge la Marekani, Pentagon ndio idara ya ulinzi. Pentagon mnaijua. Sasa hizi ni ngonjera, niwafundishe watu. Kwa nini nakwambia ni ngonjera? Msikilize huyu mtu ambaye namwamini kuliko watu wote. Hajawahi kusema kitu na kisitokee.
The Israelis have purchased the Congress and the White House. That's why we're doing what we are doing. There is no pressure or interest in the United States in any of this. What we want in the United States has nothing to do with what President Trump and Congress are doing right now.
Amesema hivi, Congress na Ikulu vinamilikiwa na Waisraeli. Tuweke lugha nyepesi. Watu wengi wanajua hichi kitu kwamba Marekani inamilikiwa na Waisraeli. Niwakumbushe Watanzania tusijizime data. Huu ndio mchezo pia hapa nchini kwetu unatengenezwa kwa makusudi. Nchi yetu iwe ni ya wachache. Unamkumbuka yule aliyetoa bilioni 10 kuichangia CCM? Ile ni the biggest red flag in Tanzanian politics. Ni lazima tupambane tuzime ule ujinga. Na wakumbusha Watanzania tusijizime data. Kabla hata ya katiba, ardhi itoke kwa central government ije kwetu kwanza kwenye kitengo cha JKT. Sitaki niongeongee tu vya wenzetu, nisigusie na vya kwetu, kwa sababu sisi huwa tunafundishwa na hao hao. Nirudi kwenye mada. Ni kitu gani kinaendelea sasa hivi? Kwanza kabisa ziko speculation kwamba Marekani anaomba ceasefire. Sawa eh? Na anamtumia Italia kuiomba hiyo ceasefire na Wairani wakakataa. Nikusomea hii taarifa. The US planned for a 4 to 5 day operation that would weaken the Iranian negotiating position, allowing a deal more favorable to the US. Yesterday, the US reached out the Tehran through Italian mediators requesting a ceasefire. The Iranian rejected this. Huu sio umbea, ni ukweli. Yaani ni ukweli kabisa kwamba Marekani anataka ceasefire. Kwa nini Marekani anataka ceasefire? Kuna kitu Abbas Araghchi amekisema, nimeshakisema siku nyingi sana. Nitakusomea, ngoja nikupe maelezo. Niliwaambia kwamba hivi alichofanyiwa Libya, alichofanyiwa Syria, Iraq, alichofanyiwa Syria, wa Iran walikuwa wanausoma mchezo, walikuwa wanajua kituo cha mwisho ni wao. Yaani kule kote yalikuwa ni matawi madogo madogo ambayo Tehran alikuwa ana operate kwa ushawishi fulani. Kwa hiyo inabidi yale matawi yatafunwe yote, Libya, Iraq, Syria, kituo cha mwisho kilikuwa ni Irani. Kwa Abbas Araghchi, watu wasiojua, huyu ni waziri wa mambo ya nje ambaye huyu ndo anatumwaga kwenda kunegotiate. Amesema sentensi ifuatayo, niambie kama sijawahi kuambia hichi kitu. We've had 2 decades to start defeats of the US military to our immediate east and west. We've incorporated lesson accordingly. Bombings in our capital have no impact on our ability to conduct war. Decentralized mosaic defense enables us to decide when and how war will end. Kwa maneno mafupi, ndani ya miaka 20 tulikuwa tunawasoma wa Amerika. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu walijua kuna siku watavamiwa. Yaani kwa kina Libya, kwa kina Iraq, kwa kina Syria walikuwa ni kuipunguza nguvu Tehran. Kwa sababu wale wote walikuwa ni washirika wa Tehran.
Kitu nilishawambiaga katika chambuzi zangu kwamba yote alikuwa anafanyika, Iran alikuwa anausoma mchezo. Iran amewekeza kwenye vita ya muda mrefu. Iran can absorb the punches, can absorb all you can do. Anaweza kuvumilia, huo uwezo anao. Usisahau utapewa taarifa nyingi sana za vifo ndani ya Iran. Ni kweli kabisa, wala hawafichi. Upande wa pili hawafi, watakwambia wamekufa watatu, sita, watasema wenyewe. Sababu wenzetu wanapigana kijihadi, upande wa pili wanapigana sijui Kikristo, wanajua wenyewe. Lakini we elewa kwamba Iran walijiandaa kwa vita ya muda mrefu. Iran hakujiandaa kwa vita ya muda mfupi. Ogopa sana huyo mtu. Katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Iran anasema hivi: we will not negotiate with the US and that Trump has delusional ambitions. Hii ni taarifa kutoka Iran. Taarifa za Iran ni za kibabe sana, si ndio? Twende tutafute taarifa za kibabe kutoka upande wa mashariki, wa magharibi basi, kama kuna taarifa za kibabe. Iran wanaongea kibabe kwamba tuendelee na mchezo. Je, magharibi wana kauli gani? Mtu atataka kupata hizo pia. Kauli ya kwanza ni ya Pentagon, wanalumbana wenyewe kwa wenyewe kwamba nani aliye authorize ujinga. Je, kulikuwa na some sort of imminent strike au assault au chochote kile? Hapana. Kwa nini tumekwenda vitani? Kuna ule msemo wangu mimi nasemaga, mkiona hamuelewani dhidi ya adui yenu, adui ameshawashinda. Trump seeks swift end to Iran operation. The killing of Iran's supreme leader is a major intelligence and military feat, but Tehran's regime has not collapsed. US official via a mediator proposed an immediate ceasefire. Iran rejected it outright as Trump looks for a quick exit. Kwa kifupi, Trump anataka kusitisha mapigano, wa Iran hawataki. Nisiongee maneno mengi sana. Upande wa pili wanaongea kibabe, upande wa huku wana discuss namna ya kumaliza ugomvi kwa sababu umeshakuwa gharama. Kwa nini ugomvi umeshakuwa gharama? Watu watakuwa wanajiuliza vichwa vichwa. Iran wanapigana kwa kutumia nyuki. Sawa, eh? Niongee kwa picha mnielewe. Upande wa pili magharibi wanatumia bunduki kuua nyuki. Bunduki wanakuja nyuki 10, drone au missiles, makombora ya bei rahisi. Alafu bunduki moja anamaanisha interceptor. Imuue, itaua nyuki wangapi? Hebu tengeneze, nataka utengeneze hiyo picha kichwani. Una bunduki umevamiwa na nyuki. Au nyuki unawauaje ndugu yangu? Drone zile ni nyuki. Drone moja ina thamani kati ya dola 20,000 mpaka 35,000 katikati hapo, kulingana na aina ya payload iliyobeba wanavyodai. Tena mahesabu wamefanya magharibi wenyewe, 20 mpaka 35. Bunduki moja ya kuua huyu nyuki, yani drone, gharama yake, yani interceptor hizo mnaita air defense, gharama yake kombora la kumuua huyu nyuki mmoja au interceptor, hiyo missile defense tunavyoita, lina gharama ya dola 500,000 mpaka dola milioni 5 katikati, inategemea na aina ya air defense inayotumika kupiga hiyo drone au hicho kikombora. Maana Iran wanatumia vikombora vya bei rahisi sana. Kwa nini vya bei rahisi? Teknolojia ni yao, hawanunui kwa mtu. Kwa hiyo hakuna dalali hapo katikati wa kuwadalalia silaha zao. Sasa tuje Waamerika wana air defense ngapi za kudili na hizi nyuki, yani hizi vidrone au hivi vikombora vya bei rahisi? Kwa hiyo wanazo air defense ngapi za kudili na hivi vitu? Wanavyodai zinaelekea kuisha. Wanazo ngapi? Jibu linakuja, zinaelekea kuisha. Nikupe hii taarifa, nimeipata huko huko kwao, kwa sababu tunachukua taarifa zao, tunachukua na taarifa za Iran. Je, Iran wanaelekea kujisalimisha? Iran wanasema moto uendelee. Taarifa ya Marekani inatoka ni hii hapa. US races to accomplish Iran mission before munition run out. Trump says the Iran campaign might last a week or longer, but dwindling stockpiles could limit his option. Taarifa Marekani kote, wachambuzi wote wanasema silaha zilizopangiwa kwa ajili ya operation zilikuwa ni kidogo, manake hakuna tena silaha, manake plan ya operation tayari imesha backfire, mpango umesha feli, kamari ndo imekufa. Yaani kama ni kubeti wameshaliwa tayari. Yaani wakati Iran mori unapanda, ndio Marekani anasema liishe. Inaishaje kabla haijaisha? Yaani swali linakuja pale, inaishaje kabla haijaisha?
Niliwaambia wa kumweka Iran mezani ni China au Urusi. Kuna wengi mnapiga kelele eti China na Urusi ni wasaliti. Wengi wenu najua ni wale hamna elimu ya vita ni nini. Yaani ukiwa na ule mwamko kwamba vita ndio mnavyowaza hivyo, dunia isingekuwa ina. Ndio maana katika military mnatakiwa watu wenye hekima. Hizo akili zenu hizo ndogo hivyo ni hatari sana. Nyie mnawaza kwamba eti China na Urusi wamemwacha Iran. Hata kidogo, wapo vizuri tu. Kitu msichokijua kwamba hawa hawakuwa na ile military alliance kwamba bana nikivamiwa tumevamiwa wote. Hawana hiyo kitu. Achana na hawa wazee wa upinde wa mvua wanaitana itana. Achana na hao, toka huku. Tuje kwa watu wenye akili ambao bila akili zao hii dunia inaweza ikawa kiberiti yote. Sasa ni kitu gani kinachoendelea katika swala la maisha ya kawaida Mashariki ya Kati? Biashara zimeshasimama, nadhani nimepata taarifa. Gesi imeanza kupanda bei. Taarifa za mwanzo kabisa ilikuwa ni asilimia 25, mpaka naanza kurekodi video mpaka asilimia 50 gesi imeshapanda bei ndani ya Ulaya. European gas jumps 25% as Iran crisis threaten global flows. Hii taarifa ilitoka mapema, lakini baadaye nakuja nimeshaanza hizi process za kurekodi, imeshafika asilimia 50. Kuna mtu anataka aelewe hivi asilimia 50 maana yake nini? Kama gesi nilikuwa kama tulikuwa tunanunua 20,000, kwa hiyo utakuwa unanunua bei gani? Asilimia 50 ya ongezeko la gesi ndani ya Ulaya kwa mtu asielewa. Kwa mfano hapa Tanzania, mtungi mdogo wa gesi kama unauzwa 20,000, asilimia 50 ya ongezeko maana yake pale ni 10,000. Kwa hiyo gesi itauzwa kwa shilingi 30,000. Kama mwanzo gesi ilikuwa inauzwa shilingi 20,000, ongezeko pale ni 10,000. Maana yake gesi sasa itauzwa 30,000. Nimeweka hivyo ili mtu anielewe maana ya ongezeko la asilimia 50 ni nini kwenye bidhaa, kwenye gesi ya Ulaya. Nadhani nimeelewa. Kama ilikuwa inauzwa 20,000, sasa hivi itauzwa 30,000. Kama ilikuwa inauzwa 30,000, sasa hivi itauzwa 45,000. Kwa hiyo ndio uelewe maana ya gharama ya gesi kupanda, kwa sababu barabara kuu ya kupitisha gesi ambayo ni ule mfereji wa Hormuz wa Iran wameshaufunga, hakuna kitu kinachopita. Sasa Ulaya watageukia wapi? Hem, tengeneza picha, ni simu ngapi sasa hivi zinaita kwa Urusi wakitaka gesi? Tengeneza hiyo picha kichwani. Amini usiamini, Putin anapokea hela nyingi sana sasa hivi apeleke gesi kwa watu wa Ulaya. Unajua ni style gani Putin anauza gesi? Unampelekea cash, anakuletea mzigo. Anaopitisha wapi? Mwachie yeye. Hiyo ndio maana ya superpower. Yes, wanaheshimiana huko baharini, huko kwenye hizo njia kuu wanaheshimiana. So vita inakuelekea inawaelemea watu wa magharibi wazi, hawana silaha za kutosha. Irani alijiandaa kama alivyosema Abbas Araghchi kwamba ndani ya miaka 20, 2 decades tulikuwa tunawasoma hawa mabwana. Tafsiri yake nini? Hakuna vita nyepesi kama kumjua adui. Yaani unajiandaa huko adui yako unamjua. Moja ya vita nyepesi sana. Alafu amekupa muda mrefu, 2 decades. Manake kila toleo la silaha ambalo Wairani walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanamwambia Amerika, get prepared for this. Kumuua kiongozi. Yule ni mwanajeshi. Khamenei alikuwa mwanajeshi kama wanajeshi wengine wanaokufa. Swala ni the sovereignty of Iran itabaki. Yaani ile sovereignty, ile heshima ya taifa kama taifa kuamua mambo yake. Unajua African country hatuna sovereignty zetu. Kama vile Douglas McGregor alivyosema kabisa kwamba White House na Congress inamilikiwa na Israel. Manake American sovereignty haipo. Kuna kikundi cha watu wanaamua ile Marekani iende vipi, sio Amerika wanaamua. Kwa hiyo sovereignty ya Wairan ndio inayopiganiwa. Elewa hicho kitu kwanza. Sasa wanapoipigania ile sovereignty ya Wairan, wanapigana katika jina la dini. Hiyo vita ni ngumu sana kushinda, inabidi waue Wairani wote. Abbas Araghchi anakuambia kupiga mji mkuu Tehran mnajisumbua. Maanake military installation ziko sehemu mbalimbali. Ziko wapi? Ndio pale nyinyi wapiga picha mnapenda kupiga kila sehemu. Military installation huwezi kupiga picha. Ndugu zangu, hatupendi vita. Narudia pale pale. Wala ninavyoongea wengine wanaona kama vile mimi shabiki, sio shabiki, nakupa ukweli kwamba huyu superpower aliyekuwa anaitawala dunia nzima, anguko lake lilivyoanza, walioanza kusema ni wenyewe huko huko kwao kwamba mwisho wetu umefika. Sasa tukiwa tunawapa taarifa mnahisi kama vile sisi ni mashabiki. No, American time is done. Uingereza alikuwepo pale, ameondoka. Kwa hiyo kuna muda unafika inabidi wengine uwapishe wengine. Kwa hiyo Kamari ya Marekani imesha feli. Regime change haipo tena. Kubadilisha utawala wa Teherani haiwezekani. Yaani umuue Khamenei tu ubadilishe utawala. Kwa hiyo walikariri kwamba walivyomuua Saddam wakabadilisha utawala wa Iraq. Walivyomuua Gaddafi wakamaliza wakabadilisha utawala. Wananyonya mafuta basically. Walivyomchukua Maduro uko kote Irani hajifunzi. Funzo hapa kwa Watanzania. Ardhi itoke kwanza kwa serikali kuu ije kwetu, tutengeneze mfumo wa nchi. Nchi iwe ni ya wananchi na nchi isiyo ya small cycle of people ambao Western wakija wanawagrab wanafanya mambo yao kama kinachoendelea Marekani. Douglas McGregor ni mtu mkubwa sana, anakuambia Congress, bunge letu na ikulu yetu inamilikiwa na Israel. Hii sentence sio ya mtu mdogo, inakupa picha Amerika ni nchi aina gani. Na sio America, the whole of Europe is controlled by the Jewish society, inajulikana. Super power hao ambao nakutajiaga watatu na huyu wanne ambaye basically tayari ni swala la muda tu atatangazwa, wana tamaduni zao ambazo haziendani na magharibi. Yaani unapokuwa mtu wa magharibi, hem, tengeneza picha wewe ni Mroma, maanake automatically Roman Vatican Roma wanakutawala. Yaani nataka nikutengenezee picha ni namna gani superpower wamefanikiwa kuwa walivyo, wana tamaduni zao. Tuanze na Iran, wana utamaduni wao, wana mfumo wao wa elimu, wana dini yao. Nenda China, China wao dini imewekwa chini, juu ikawa ni nchi. Nenda Urusi, Urusi wako hivyo hivyo kwamba juu ni nchi alafu dini iko hapa chini, kwamba inapokuja maslahi ya Urusi dini na tulieni kwanza, kwa sababu kama tutaweka dini yenu mbele tunapoteza taifa. Je, taifa lipotee dini yenu ibaki? You see, Iran wao ni dini ndio nchi, nchi ndio dini. Kwa hiyo unaposema dini ndio unasema nchi. Ndio maana Trump amefeli, kwa sababu akili ya Trump, regime change lazima upate chawa ndani ya nchi. Sasa kumuua Khamenei, wale chawa pia yani ndani ya Iran ukijifanya unasherehekea kuuawa kwa Khamenei, sasa wanakuchoma moto waziwazi kabisa, wenzako kabisa. Kwa hiyo ndio maana regime change imefeli. Huwezi kusherehekea hicho kitu. Au wa Iran uliosikia wana sherehekea kifo cha Khamenei wako ushogani huko, wana tamaduni za upinde wa mvua huko, lakini sio ndani ya Iran. Hata hapa wakina Pakistan, kwa kina Kuwait kuna Waislamu ambao bezi yao kiongozi wao mkuu ni yule ameuawa. Unatarajia kitu gani? Kwa hiyo regime change imefeli kwa sababu chawa wa kutosha ndani ya Iran wa kusapoti sasa le vuguvugu la regime change wamekosekana. Kwa nini wamekosekana? Kumuua Khamenei ilikuwa ni huge mistake, biggest miscalculation. Bora wangeendelea kudestabilize walikuwa na destabilize bila kugusa hisia za watu. What is the take here? Niwakumbushe wa Tanzania, sitaki niongeongee sana ya wenzetu. Kuna kikundi cha watu kinapenda kutugawagawa, hatuwezi kuzungumzia Tanzania kwanza. Hiki kikundi kiko kwenye dini na kwenye siasa. Yaani hapa juu hicho kikundi kipo. Kwa hiyo kina makundi ya kidini, makundi ya kisiasa. Kwa Mtanzania anaibiwa katika jina la dini, katika jina la kisiasa. Lazima niwakumbushe, mimi siongei tu, naongea huku nikiwaambia the picture behind. Kwa nini Trump amefeli? Pale hakuna democracy wewe. Pale hakuna Lutherani na BAKWATA na Katoliki. Pale dini siasa, pale dini ndio nchi. Ukienda China juu kuna nchi, kuna dini nyingi nyingi hapa, lakini haziwezi kuipanda nchi. CCP ndio nchi. Ukienda Urusi, Urusi ndio nchi, hapa chini kuna vidini dini basically havina nguvu sana. Huku kwetu Mluteri anataka maslahi yake hata nchi ikichomwa moto yote. Mkatoliki anataka maslahi yake hata nchi yote ikichomwa moto. Chadema anataka maslahi yake hata nchi ikichomwa moto yote. Hivyo hivyo CCM anataka maslahi yake hata nchi yote ikichomwa moto. Tunauaje hili? Ardhi kwanza itoke kwa serikali ije kwetu. We can build the real regional superpower. Sisi wa Tanzania tuko kwenye position we can be the regional superpower. Iran anakwenda kuwa Middle East superpower. Hujakubali? Angalia moto aliouwasha, angalia njaa aliyoitengeneza Ulaya. Hizo ni red flag, yani inakupa picha kabisa. Ukubwa ni kusimamisha baadhi ya mambo yasiende duniani. Ulaya inatapatapa, chakula chao chiko Urusi, wanajiaminisha kwamba wana uwezo wa kuishi bila Urusi. Wamefanikiwa. Ukubwa ni chakula na ukubwa ni kujitambua na kusimamia yale ambayo unayaamini ni yako, kama Iran. Tanzania kuna somo kubwa sana hapa, mimi nawapa. Mimi sio mchambuzi wa kukuchambulia yeye kimefika naangalia in relay, sisi tunakosea wapi, kwa sababu we are in the position of being the regional superpower, lakini tukikumbatia usisi, Uchadema, Uchauma, BAKWATA, sijui Katoliki, vipi Katoliki ikawa na nguvu kuliko nchi?
Alafu we lose everything, alafu Katoliki kabaki. Watanzania tunahitaji platform ya kuhubiriana utaifa kwanza. Tuelimike, tusiwe wasomi.